Hiyo sijaona mahali kokote, sijui labda nitakuwa basi sijaangalia vizuri, lakini sikuona walipoimba katika video hiyo, sijawahi kuona wakiimba katika mfumo wa udunia.
Ndio.
Mimi sijaona.
Ndio, ndio.
Nimeona wakiimba kwa mujibu wa mfumo wa kibiblia, mfumo wa kimaandiko. Sijaona udunia mahali kokote. Bila shaka nitakuwa nimemjibu mtu huyu.
Mwisho nitakuchekesha kidogo, ngoja tuendelee na maswali, ila mwisho nitakuchekesha kwenye comment fulani.
Aha.
Jamaa aliendelea kujieleza.
Aha.
Huyu ndugu anaitwa Aliakdani 5206.
Atakuwa anatokea Iraki sijui.
Hapana, ni Mswahili tu, anaona ni upako kujiita hivyo, au pengine ni jina amelisi.
Ni Mswahili, okay. Ah.
Tunamaanisha kuchekesha na kutabasamu, hatuna maana mbaya, ndugu watazamaji.
Okay. Okay.
Huyu ndugu yetu bwana, ndugu yetu katika Mungu aliye hai, kwa maana ni amefinyangwa na Mungu huyu.
Aje kwa Yesu, Mungu anampenda sana.
Kabisa kabisa kabisa. Akaendelea hoja yake akasema kama mtu, kwa sababu baada ya kusema kwamba sisi tunaabudu kwa freestyle, ili mradi tu tuna maintain ile standard ya utukufu wa Mungu.
Okay. Sawa sawa kabisa.
Akasema kama mtu haelewi anaweza kudhani ni mateso, lakini kwa muumini wa kweli ni faraja na utulivu, akimaanisha kwamba jinsi wao wanavyofanya ibada zao, jinsi zinavyo flow, taratibu zao za ibada, si ujikunje goti hili ufanye nini, hakuna freestyle.
Okay. Okay. Yeah, hakuna freestyle kwao. Hamna freestyle.
Sasa ndo akasema hiyo comment, kama mtu haelewi anaweza kudhani ni mateso, lakini kwa muumini wa kweli ni faraja na utulivu.
Kwanza ukweli ni kwamba imani ya Uislamu ni mateso.
Ndio, ndio,
Na yani naendelea kusisitiza ni mateso kwa sababu ifuatayo. Hem, jaribu kuanza. Sijui kama huyu ndugu ninapozungumza naye na nikianza kuzungumza habari ya Qur'ani atakubaliana na mimi.
Ndio.
Kwa mujibu wa Uislamu, swali utakavyo swali motoni lazima uende.
Hapa sijakuelewa.
Narudia tena. Na
Mimi mwenyewe unanichanganya.
anajua swali.
Twende twende, usinichanganye.
Unajua Waislamu katika nguzo zao, moja ya nguzo ni sala tano.
Ndio. Okay.
Lazima uswali, wao wanaita kuswali, wameiba kutoka katika Biblia. Yani katika Biblia maneno mengi tu wanaiba wanayabadilisha. Yani kwenye Biblia ni kusali, wanaita kuswali.
Okay, okay. Kuswali.
Kwenye Biblia ni saumu, wanaita swaumu. Unaweza kuona. Sasa unatakiwa uswali alfajiri, alafu uswali saa 7 mchana, uswali saa 10, alafu saa 12:30, alafu saa 2 usiku. Swali na upate sijida.
Swali?
Swali, yani swali kwa kadiri utakavyo swali kwa viwango vyovyote, hata usizini hata mara moja, usitukane hata mara moja, usiibe hata mara moja, motoni lazima uende. Hiyo
Kama tu
yani kwa sababu tu ni Muislamu, motoni lazima uende.
hiyo ni kutokana na Biblia au ni kutokana na Quran?
Hiyo sio, hiyo ni Qur'ani na hadithi.
Okay.
Hiyo ni Qur'ani na hadithi. Ninamshauri atafute kitabu kimoja kinaitwa Al-Lulu wal Marjan au Sahih al-Bukhari. Sahih al-Bukhari ina juzuu 9. Sasa atakapotafuta akiniambia ninacho, nitamwambia ukurasa gani, nitamwambia hadithi namba ngapi katika Sahih al-Bukhari.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo motoni lazima aende. Hilo namba moja.
Sawa. Sawa.
Hilo la pili, sio tu yeye motoni lazima aende.
Sawa.
Motoni ametangulia kiongozi wake. Yaani hivi ninavyozungumza mimi, kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'ani, ninavyozungumza mimi hivi sasa, kwa mujibu wa Biblia, Muhammad yuko jehanamu ya moto.
Kwa mujibu wa Quran?
Nimesema kwa mujibu wa Biblia, alafu nitanukuu kwa mujibu wa Qur'ani pia.
Okay.
Kwa mujibu wa Qur'ani, katika 1971 mpaka 72 Qur'ani, yani surati Maryam, inaeleza jinsi na inaeleza jinsi ambavyo wabaya watakavyokwenda jehanamu ya moto. Na 71:19 Qur'ani inaeleza jinsi ambavyo jehanamu inawangoja waasi, wabaya, maana yake wenye dhambi. Sasa 47:19 surati Muhammad, Allah anamwambia Muhammad, omba maghfira juu ya dhambi zako Muhammad. Neno maghfira ni Kiswahili kingine kinachomaanisha msamaha.
Okay.
Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa Waislamu, Anamwambia.